Teacher.
Mwalimu, uko vizuri?
Naam. Namshukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri wa afya, si nyie.
Jumapili ya kufosi goli 1-0 mbele ya KMC kutoka 5 na 3 za msimu uliopita mpaka kwenye 1.
Kwa kipekee ni lazima tuwashukuru timu ya Yanga pamoja na wadau wote wa mpira ambao wamekuja muda huu wa usiku kuja kuisupport. Umezungumza msimu uliopita tulishinda goli 5, msimu huu kwa nini tumemfunga goli 1?
Ndio.
Kitu cha kipekee ni lazima ufahamu kuwa kuna timu wakicheza na Yanga Sports Club wanakamia. Naupa mfano mzuri. Msimu uliopita Simba Sports Club tuwapiga bao 5, msimu huu tuwapiga bao 1. KMC tuwapiga bao 5, msimu huu tumepiga bao 1. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri timu zote ambazo zinacheza na Yanga msimu huu wanakamia. Kama ukipaki basi kama vile KMC utapigwa bao 1. Lakini jambo la kipekee sisi tunaangalia ni pointi 3 muhimu, kwa sababu tunaamini timu zote za msimu huu ligi kuu Tanzania bara zote zote tutazifunga. Kama ukizifunga timu zote manake unakuwa ni bingwa. Tafsiri haraka haraka sisi tunataka pointi 3 kwa kila mechi. Lakini umeona goli ambayo anafungwa, hamna mtu ambaye analalamika. Anafungwa KMC, yeye mwenyewe anaondoka katika uwanja na fly. Kwa sisi tunashukuru tumepata pointi 3 na mechi kwa ni muhimu, na tunaingia gap. Manake mechi 3 pointi 9 magoli 4. Hiyo manake tafsiri manake bado tunaenda katika mwendo mzuri ambao sisi tunaamini nguvu kubwa tumewekeza katika mashindano ya kimataifa. Huku ligi kuu tutachukua ubingwa mpaka wenyewe tutachoka tu. Kwa sababu hizi timu ndogo ndogo, si KMC, si Azam, si Simba, tutazifunga tu na tutakuwa na mabingwa. Lakini target yetu kubwa ni CAF Champions League.
Nyinyi mashabiki mnaridhishwa na namna ambavyo timu yenu inacheza?
Mashabiki wote wanaridhika. Kwa mfano kama mechi ya leo tumetengeneza nafasi za pungua karibia 12. Mashabiki maana yake nini? Wanafurahi timu jinsi inavyocheza. Timu ingekuwa inacheza vibaya alafu hatupati matokeo, tafsiri yake mashabiki wangeamaki. Lakini timu inacheza vizuri, inatengeneza nafasi. Bahati mbaya hizo nafasi ambazo anatengeneza tupati magoli, lakini timu inashinda. Kwa hiyo tunaamini jinsi inavyoendelea kucheza mara kwa mara, na mtu akikaa kwenye mfumo ndo utashangaa mtu anapiga bao 7, bao 6 na kadhalika. Sisi duniani ya kwanza, hakuna duniani timu ambayo kila mechi inashinda goli 5, goli 6, hakuna. Man City jana ametoka sare. Sijui alitoka sare. Kwa hata timu kubwa nayo inavyokuwa, jana Barcelona alipigwa bao 4. Si ndio? Kwa maana yake Man U kapigwa bao 3 na Tottenham.
Kwani kuna haja ya kutaja Man U?
Si ndio? No, nimetaja mifano duniani kwa sababu wote sisi tunaishi duniani. Tunahitaji kutoa mifano ili ambayo ya dunia imetokea na katika ardhi ya Tanzania, hata kama unaiona maana duniani ishatokea hiyo baraka.
Mwalimu hichi ndio mlichokuja kuforce.
Kwa hiyo ni level za Barcelona.
Kwanza sisi tumekuja kuforce, maana yake ni pointi 3. Yaani tungekosa pointi 3 maana yake ingekuwa maana yake kwa aina ile kauli kalimbiko kwa haina maana. Tumekuja kuforce, nimesema na siku ya kuforce. Na tumeforce na tumepata pointi 3.
Watu walijua magoli mengi.
Hayo magoli mengi nimekuambia yatakuja tu kwa sababu tushashinda magoli mengi. Mbona kuna CAF Champions League tukasema tumeshinda karibia goli 17. Ligi kuu nimekuambia hivi, timu zikiacha kukamia, wataja kuna mfumo tu. Mimi naamini haki ya Mungu nakwambia, wataja kuna mfumo tu. Aidha hata 19 Oktoba mtu anaanza kama kwenye mfumo. Akija bila kuwa na adabu. Yaani unakuja unataka kusema na Yanga Sports Club, utaingia kuna mfumo tu. Lakini ukija unapaki basi kama ndugu zako au KMC au kama Simba wamepaki basi kwenye ngao ya jamii, inawezekana ukapata kapua bao 1 ukatoka unashangilia. Hata leo KMC walikuwa wanashangilia baada ya kupigwa bao. So huu ni mfano wake mzuri. KMC baba yao Simba alipigwa bao 1 akashangilia, na wao wanashangilia. Kwa tafsiri la karaka, sisi tunaamini jinsi tunavyoendelea kucheza na wao wakijaa ndani ya mfumo, utasikia tu mauaji ya Shaubela.
Kwa hiyo mwalimu, hichi ndo ambacho Young Africans wamekitegemea baada ya kuanza na goli 4-4 wakati msimu unaanza. Sasa mnaangusha 1-1. Upande wa pili wanasema goli lao limeshawaka. Huku kama vile shughuli inaanza kwenda chini. Mmeanza na 4, sasa hivi mnaanza kuangusha 1-1.
Kwanza umezungumza kitu kizuri. Mmeanza na 4, lakini sijui kama uko sahihi Baraka. Mechi ya kwanza tumecheza na Kagera tumeshinda bao 2, si ndio? Mechi ya pili tukacheza na Ken Gold tumeshinda bao 1. Mechi ya tatu ni leo tumeshinda bao 1. Hata vile tunawapa taarifa watu wajue, mechi ya kwanza ligi kuu tumeshinda bao 2. Sasa no, tunazungumza ligi kuu.
Yaani hapa leo tunazungumza ligi kuu. Ligi kuu maana yake katika mtimu ni, lakini umesema huku nyie mnadondosha point upande wa pili wanapiga ngapi? 3 3.
Sasa mnadondosha.
Wewe umesema huku tunapiga goli moja moja, upande wa pili wanashinda 3 na kuendelea. Si ndio hivyo umesema Baraka?
Ndio.
Yaani Baraka, na huu ndio tuseme ukweli.